Ili Tanzania ipige hatua ya haraka katika karne hii ya 21, hatuna budi kuwekeza kwa makusudi katika rasilimali watu, hususan vijana. Hatua ya kwanza ni kuanzisha mfuko wa maendeleo ya vipaji wenye bajeti ya takriban dola milioni 100 kila mwaka. Kupitia mpango huu tutawatambua na kuwalea vijana takriban 1,000 wenye uwezo mkubwa kwenye ubongo katika nyanja za kimkakati kama vile uhandisi, akili bandia ni AI, sayansi ya takwimu, data science, fedha pamoja na kozi nyinginezo ambazo tutazibaini kwamba zitakidhi mahitaji yetu ya kukuza rasilimali watu katika harakati zetu za kuleta maendeleo ya nchi yetu. Vijana hawa watapewa mafunzo katika vyuo vikuu vinavyoongoza duniani, kwa mfano vile vilivyopo Marekani, Uingereza, Kanada na kadhalika. Watakapomaliza mafunzo yao, vijana hao watarejea na kuhudumu katika tume ya mipango na taasisi nyingine za serikali. Mheshimiwa Rais, kama hatua ya dharura, tunapendekeza balozi zetu ziwe na jukumu maalum la kuwatambua na kuwarudisha nyumbani Watanzania wanaosomea au wanaofanya kazi nje ya nchi katika nyanja hizi muhimu. Tuwatumie kama rasilimali hai ya kuhakikisha mageuzi tunayokusudia. Kwa bahati njema sana, tuna waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ambaye anaamini sana katika kutumia diplomasia kukuza na kusaidia uchumi wa nchi yetu. Sisi wengine tumembatiza na kumwita waziri wa mambo ya nje na diplomasia ya uchumi.
FM. Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.